Na Wafalme, Mithali sura ya 22 mstari wa 29. Hakuna kazi, hakuna kitu cha bure. Maombi yanakutia moyo tu. Yule anayekuombea akimaliza anakupuna buku mbili yako ya sadaka. Angekupa hela. We vipi? Lakini bibi mimi mlezi wa taasisi ya watoto wadogo wanaotelekezwa na kutupwa inaitwa Real Life Ministry, iko kule Buza. Mimi mlezi wa kituo kinaitwa Hananasifu Orphanage Center. Wanasoma bure form 1 mpaka form 4, kipo Mkuranga. Lakini pia mlezi wa Testimony College, inafundisha maendeleo ya jamii, ustawi wa jamii na unesi. Mimi mlezi wa taasisi ya wazee Tanzania. Mimi mlezi wa taasisi inaitwa Mother of Mercy Foundation. Hiyo ni shule pia, lakini taasisi ya mazingira. Tumepewa kilomita 4 bonde la Msimbazi kupanda miti. Lakini juzi tumeanzisha boxing, klabu ya boxing, Mother of Mercy Foundation. Mimi mlezi. Baada ya Panya Road kutukaba wakapigane wenyewe wapate hela. Wakipigana wanachoka, sio watupige sisi, wapigane wenyewe. Mimi mlezi wa kituo cha msaada wa kisheria, napanda mahakamani na mawakili wangu msomi Mushi na Silayo, mawakili wasomi kwa ajili ya wajane wanaonyang'anywa mali zao, kwa ajili ya walangada na walandumu mateja, napanda mahakamani. Mimi rais wa chama cha bodaboda, mawakili wa bodaboda na bajaji. Mimi mlezi wa chama cha madaktari na manesi na mafamasia. Sijui hata kidonge kimoja, mimi mlezi wao. Mimi mlezi wa mgahawa wa mateja ugali jero mboga kwenu. Mimi mlezi wa Sober House najenga kule Kibani, nimenunua ekari 10 najenga Sober House kwa ajili ya wanandumu na ngada. Mimi mlezi wa taasisi ya afya ya akili. Juzi nimechukua cheti chake hapo. Wale ambao wamevurugwa kwenye maisha ya afya ya akili, mimi muasisi na mlezi wao. Nina taasisi nyingi nasonga mbele. Nipo kwa ajili ya jamii, hakuna kukata tamaa. Kwa Mungu yote yanawezekana. Yupo mwenye mamlaka juu ya maisha yetu. Watoto wetu lazima watoke kwenye mateso hayo. Hakuna changada wala ndumu, hakuna alosto. Kwa Mungu inawezekana, na ninaishi nao nyumbani. Kule Kigogo niliwakusanya wa Kigogo, wa Bagamoyo na Morogoro Msamvu, nikawapandisha Diamond Jubilee. Wananiibia, hamna shida. Wameniibia milioni 2 pale, nikamwambia nirudishie langu iliyobaki, maisha yanaendelea. Wao ni bora kuliko hela. Pale Kigogo walinipiga 800,000, nikawapa zawadi ya kuniibia 5,000 5,000. Hawajaniibia tena. Nimewapa DCM langu, wamemgonga trafiki na mwenyewe nikakamatwa. Nilipopaki wakaniibia vitu vya milioni 4. Maisha yanaendelea. Naishi nao pale nyumbani. Mmoja alikataliwa kwao, anachoma moto nyumba, anapiga wazazi, na nikampeleka Sober House. Changamoto ni matumaini ya Waspain kule Boko, wamemkataa. Mimi nimeishi naye miezi 9 pale nyumbani. Anavaa makoti mawili da kule, anavaa suruali 3, ananuka, lakini maisha yanaendelea. Amepona mpaka nikashangaa. Nilitamani niendelee kuishi naye. Miezi 9 ninaye. Miezi 9 walikuja Wajerumani kutoka Kidugala, walilia machozi. Walisema unawapa nini? Tukiwapenda watu, tukimpenda mtu naye si atatupenda. Maisha yanabadilika. Tunasema nini, tunawaonaje? Bado wanayo thamani. Nimwambia thamani ya mwanadamu haiondolewi kwenye dhambi. Thamani ya mwanadamu kama sarafu ya shilingi 500, ikiingia chooni ukiosha iwe 150, inakuwa 500 pale pale. Waziri mkuu amenipa nishani mimi. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya ameniruhusu kuandika kitabu hiki. Na mtu akitusaidia kuprint tunagawa bure, wapate elimu vioni, mashuleni na makanisani. Kwa Mungu inawezekana. Naishi nao pale. Mmoja form 5 ametoka Geita. Form 5 amekula bangi skanka, amejisaidia kwenye sahani ya chakula, wamempiga karibu amuue. Wameleta kwangu amepona. Amen. Nimekaa naye wiki, amejisaidia kwenye sahani, wenzao wamemshangilia steering, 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 akaanza kuvua suruali. Amekula bangi ile skanka. Au wanaijua skanka ile kutoka South Africa. Ukiipiga hiyo kama hujui maruerue, utaona joka, utakunja suruali kwenye lami. Huoni mto huo? Mto. Mimi naishi nao na wengine wako nyumbani, tunaishi nao. Ngoja nisome neno. Tumekusanyika hapa kwa ajili ya mazungumzo ya familia kwa dakika chache tu hapa. Tuondoke mapema, lakini nichukue nafasi hii kuwashukuru wanakamati yangu Imma na wengine wote ambao wamehusika kuandaa jambo hili. Lakini niwashukuru wachungaji wa Anglikana, nilikuwa kwake Chaduru asubuhi. Nimshukuru mchungaji Salingo Rufingo, tulisoma wote Bible School after 991 92. Nimshukuru MC Bonge la mtu Handsome Boy, nikushukuru sana. Niwashukuru vyombo vyote vya habari, lakini niwashukuru wachungaji na watumishi wa Mungu mbalimbali ambao mpo hapa. Niwashukuru Mefada ambao mmewakusanya vijana hawa na mimi nikaja kuonana nao. Niwashukuru sana. Lengo letu kuwatoa huko. Mimi nina mitumba nguo used nawapatia wanauza. Kila nguo jelo, kila nguo buku. Maisha yanaendelea, wapate kazi ya kufanya. Lakini niwashukuru pia ninyi nyote ambao mmekuja, mmesikia wito huu mkaja. Hii tunafanya uzinduzi. Amen. Wa jambo hili. Hatupo katika jambo rasmi leo. Leo ni uzinduzi. Lazima tutengeneze jiwe hapa, tutengeneze madhabahu Dodoma, tukatae dawa za kulevya na walagundi.
Lazima Mungu afanye jambo jipya Dodoma hii. Kupitia maombi yenu leo ni uzinduzi wapendwa, ndio maana mnakula karanga na maji. Siku nyingine mtapiga msosi, mtapiga pizza, mtapiga sausage mpaka muelewe. Leo tunafanya uzinduzi. Mmetoa hela yenu kwa ajili ya uzinduzi wapendwa. Amen. Tunatengeneza jiwe hili. Hili jiwe lazima lisonge mbele mara moja kila mwezi. Inawezekana tukakanyaga Dodoma, ili kama ninyi kamati sasa, kamati mama wote mliokuja, tusonge mbele tumuone Mungu anayeweza. Amen. Hata kama tutakula pilau na sausage na pizza, watoto wetu wanaharibika, hakuna maana. Ninafuu tung'ang'ane juu ya watoto wetu watoke kwenye misukosuko, alafu tule bata kwa raha. Kama watoto wetu wanapita kwenye misukosuko, sisi tunakula bata, hiyo sio bata, tunabatuliwa. Unakula bata wakati watoto wala bange, unabatuliwa hiyo. Kwa hiyo leo tumekutana tuzungumze mazungumzo ya familia ya wanandoa. Jioni ya mazungumzo ya familia. Nipe muda mpendwa, kwa dakika chache zitakazotosha utaniambia. MC utanipa muda tutoke mapema. Kila jambo na kiasi, urefu kiasi, ufupi kiasi. Ukiwa mrefu sana ukitembea kama unaogelea, ukiwa mfupi kwa kaptula kama form 6. Kila jambo na kiasi. Niliwaambia kule hata chaduru, hata ibada kiasi. Sio tangu asubuhi kwa kanisani haleluya mpaka saa 4 usiku, vitoto vitumbo vimetuna kama amekatika center bolt. Rudi nyumbani kalee watoto, hata kulea watoto ni ibada. Kila jambo kwa kiasi, sawa? Sio unaendelea hapa, tumalize mapema. Bwana asifiwe. Sasa niwaulize wapendwa, hivi Mungu mwanamke mwanamme? Mungu mwanamke mwanamme? Hivi baba ni mwanamke au mwanamme? Tunaanza ibada wakati wengine Waluteri kwa jina la Mungu nani? Baba, mwanamke mwanamme? Yes. Unaweza kuanza ibada kwa jina la Mungu mama. Ukitaka ufukuzwe pale uanze pale, usimame useme kwa jina la Mungu mama, wewe haji kabla hujamaliza neno la pili haupo pale. Ngoja tuzungumze. Nani aliyetangulia kuumbwa kati ya mwanamke na mwanamme? Nani ametangulia kuumbwa? Mwanamme. Haya, twende, ushahidi unao? Mwanzo sura ya ngapi? Ya pili mstari wa 27. Akawaumba wote siku moja, au sio? Mwanzo sura ya pili mstari wa 20 ngapi? 22, 23. Mungu akampa usingizi Adamu, akamtoa Eva ubavuni. Mwanzo sura ya 5 mstari wa 2. Akawaumba wote pamoja. Haijalishi nani ametangulia, wote tuna thamani moja. Wote tumeumbwa na wote tuna matiti, ila amekaa wapi ndio shida. Tuna matiti hatuna? Ila amewekwa sehemu tofauti. Mengine anaonekana na blazia, mengine hayana. Mbona unashangaa? Tuna matiti wote, ila staili ya kuwekwa matiti tofauti. Amen. Mengine anaonekana, mengine anagoma. Mengine ana blazia, mengine ana barakoa. Hayo ndiyo maisha. Wote tuna thamani moja wapendwa. Amen. Haijalishi nani ametangulia, nani hajatangulia. Wote tuna thamani moja machoni pa Mungu. Na niulize, hivi ndoa ni uvumilivu au sio uvumilivu? Uvumilivu. Uvumilivu ni jela, ndoa sio uvumilivu. Ndoa ni furaha. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 9, uishi kwa furaha na mke wa ujana wako umpendaye kwa furaha. Hivi unaolewa wale wapagani wanasema nenda ukavumilie mwanangu, mimi siendi jela. Tunda la uvumilivu linakuja kwenye mambo yasiyowezekana, kwenye Galatia 5:22, 23. Kwenye mambo yasiyowezekana. Nipo jela, nimesingiziwa, sina jinsi ya kutoka, Mungu anashusha tunda la uvumilivu. Ninaumwa ili nisimwache Mungu, nikaenda kwa waganga wa kienyeji, Mungu anashusha tunda la uvumilivu. Sio mambo ya kawaida, umelewa, umelala nje hapo nikubebe, vumilia, mimi siko prison. Utakomaa mwenyewe, utaingia ndani mwenyewe. Unanitukana mitusi utafikiri uko studio, nivumilie, nenda zako huko. Amen. Maana niliwaambia kuna ndoa nyingine kama studio, tangu wameingia saa 3 jioni watasikia wanaanza zogo kama studio ndani. Ukilala unasukumwa na mgongo, unafaa kulala. Kanisani ndio unaona watu wanasinzia kanisani. Wachungaji tunakemea pepo la usingizi, akalale wapi? Nyumbani studio hapalaliki. Mwache alale. Mnakemea pepo la usingizi kutoka wapi? Nyumbani hakuna nafasi ya kulala. Ukilala unaamsha, ndio nifanya ulala unisikii. Kama studio. Kuna sauti ya chumbani, kuna sauti ya sebleni. Usilete sauti ya sebleni chumbani. Oh, no, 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 no.
Chumbani sauti yake maneno hayaishi.